Niwasihi sana kwenye amani na utulivu. Moja, hakikisheni maeneo yenu yanakuwa na ulinzi shirikishi wa kutosha. Tuwadhibiti wezi na vibaka wanaorudisha nyuma maendeleo ya watu kwenye maeneo yenu. Kwa bahati nzuri huku Kasamwa huku na Kanyala mko vizuri, hakuna wezi, hakuna wezi wa mifugo wala hakuna wezi wanaovunja maduka wala wanaovunja majumba. Hongereni, jipigeni makofi mengi sana. Ukiona wamepiga watoto peke yao, maana yake wazazi moyoni wanasema tunavunjiwa kweli kweli. Wezi wapo hawapo? Wezi wapo hawapo? Wizi wa mifugo upo, maduka yanavunjwa, majumba yanavunjwa. Na nimeendelea kusikia sana, hasa kwenye eneo la mifugo kuna kelele nyingi sana ukanda huu. Wizi wa mifugo mkali sana, mkali. Sasa sisi tumejipanga, tumeanza na operation Kabambe kule Katoro kule. Kuna kundi liliibuka watu wanajiita mazombi. Zaidi ya vijana 100 wamekamatwa na wameshafikishwa mahakamani. Operation hiyo itaendelea na maeneo mengine. Kabla operation hii haijawafikia wezi na vibaka wa Kasamwa na Kanyala, waanze kubadilika baada ya mkutano huu. Wakae chini, watubu dhambi zao na waamue kubadilika. Mjishughulishe na shughuli halali za kiuchumi. Tunayo mikopo ya halmashauri yetu, mnaweza mkaitumia, inayotolewa kwenu. Iko mikopo inatolewa kwa vijana, iko mikopo inatolewa kwa wanawake, na iko mikopo inatolewa kwa watu wenye mahitaji maalum. Na ndani ya eneo hili mikopo imetolewa. Kata ya Kanyala mmeshakopeshwa zaidi ya milioni 300. Kata ya Kasamwa zaidi ya milioni 245. Wajibu mlio nao wale ambao mmekopeshwa fedha hizi ni kuzirejesha ili na watu wengine waendelee kuwezeshwa. Na wale ambao hawajawahi kupata mikopo hii, niwaambie akina mama, fedha hizi zipo, mjitokeze kuzichukua. Serikali ilikuwa imetoa utaratibu wa namna ambavyo mikopo hii itaendelea kutolewa. Dirisha litakapofunguliwa, akina mama wa Kasamwa na Kanyala changamkieni fursa, vijana wenzangu wa Kasamwa pamoja na Kanyala changamkieni fursa, na watu wenye mahitaji maalum mchangamkie fursa. Tena ni mikopo isiyokuwa na riba. Ukipewa milioni 1 unalipa milioni 1. Ukipewa milioni 10 utalipa milioni 10. Ukipewa milioni 50 utalipa milioni 50. Wangapi wanafahamu kuhusiana na hii mikopo? Onyeshe mikono. Mkutano huu wote, afisa maendeleo uangalie namna ambavyo watu hawaijui hii mikopo. Wangapi wanafahamu kwamba kuna mikopo ya vijana? Onyeshe mikono. Mmoja tu. Wangapi wanafahamu kuna mikopo ya kina mama? Onyeshe mikono. Mmoja, wawili. Hadi watu wenye mahitaji maalum nao wana mikopo yao. Sasa huku naona watu hawajui. Kutojua kwao, ukiwauliza maneno yataanza. Mmoja watasema hiyo mikopo wanapeana wenyewe kwa wenyewe, ni vikundi vyao tu, watasema. Au ndio hivyo hivyo ndugu zangu? Ndio hivyo hivyo. Wanaunda vikundi wao wenyewe, majina ya kwao wenyewe, hela wanachukua wenyewe na hawalipi wenyewe, na nyie hamjui chochote. Kanyala na Kasamwa oye! Sasa nimtake afisa wa maendeleo ya jamii kuendelea kushusha elimu ya kutosha kuhusiana na mikopo hii, iendelee kutolewa kwa kiwango cha kutosha. Watendaji wetu wa kata na mitaa, toeni elimu ya kutosha, na siku dirisha likifunguliwa, bandikeni matangazo, tafuteni lile watani zangu mnaita nini lile polomondo, sijui lile, ufanyeni hiyo polomondo hiyo, jamani, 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 mikopo imekuja ya halmashauri tayari inaanza kutolewa. Sifa uwe na kikundi, uje usajiliwe, usajili unaopata hivi, Pigeni polomondo.